Na Mungu awape nguvu nyinyi mnaosimama kupiga makofi, nyinyi mnaosimama kuimba. Mungu awakumbuke. Ehe. Ofisi yako ni ya biashara, umepata hapa biashara?
Ndiyo mtumishi. Ndiyo, vitu vya ujenzi.
Eh?
Ndiyo, hardware.
Bariki watu, bariki, bariki kanisa, bariki, bariki kila mtu, bariki, bariki anayesinzia, bariki, mpe duka ashangae, mpe, mpe neema, mpe, mpe achanganyikiwe, mpe. Sema amen. Kuna duka linauza vifaa vya ujenzi la kwako la milioni kama ngapi?
Ndiyo, ndiyo mtumishi. Ndiyo mtumishi, la kwangu. 10 na.
Umepata hapa
Ndiyo mtumishi.
tayari, umeusafiri sasa,
Ndiyo mtumishi, nimepata guta ya kusupply simenti.
umepata kuruza guta yako.
Guta ya kusupply guta. Ndiyo mtumishi.
Makofi, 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 makofi. Hajataka korona kwa sababu guta inasafirisha simenti, chuma, nini. Kwa hiyo kila mtu awe na. Tunaangamia kwa kukosa nini? Sio kwa kukosa hela na sio kwa kukosa Yesu. Halo, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Ehe,
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu kwamba nilitabiriwa mwezi wa 8 nitafunga duka, lakini ndo kwanza kazi imeanza.
walitabiri. Sikiliza, kila neno walilosema juu yako, mtu mwenye imani nafuta. Neno la Mungu litasimama juu ya maisha yako. Neno la Mungu litasimama mbele ya maisha yako. Sema amen. Ehe.
Naomba watumishi wenzangu na waumini wenzangu mnisindikize sadaka yangu ya shukrani.
Leo alafu utakapotoa sadaka, yule mume yuko wapi?
Ndio mtumishi. Bado sijaolewa.
Sikiliza, najua. Unafikiri unakuja hapa unapata hela ndefu hapa, sikupi kijana. Wewe kijana nani? Wewe mdada, mdada anaeleweka huyu. Haleluya. Nataka wadada waeleweke. Mdada anayesali kanisa hili aeleweke. Sio kueleweka tu, ufahamu. Na kitu kinaitwa halo maokoto. Mwambie mwenzako kwa nguvu, maokoto.
Maokoto.
Mwambie kwa nguvu tena, maokoto.
Maokoto.
Sio malalamiko, maokoto.
Sio malalamiko. Maokoto.
Mimi siwezi kusema amepata wapi, amepata wapi, hata kama uliteremka juu ya mti, mimi sijui. Nachotaka kujua biashara isimame. Kuna mtu Mesha Emmanuel Johnson, Mesha Emmanuel Johnson, Mesha Emmanuel Johnson.
Johnson.
Chako cha pete mama. Kila mtu anayetaka mtu wake uwe mwanaume, uwe mwanaume, mwanamke, kidole cha pete juu, kidole cha pete. Mimi sikuvalishi uchumba na kuvalisha ndoa. Inuka, toa pete yako. Haleluya! Wote wenye ndoa chafu, inua namna hii. Hii kwa niaba ya wamama, kwa niaba ya wababa, ila anaweza kutosha wote, lakini nimemleta mtu wa jinsia nyingine ambaye namuelewa yuko ndani ya ndoa. Kwa mamlaka niliyopewa, ninavalisha watu wa kwenu wote pete, walioyumba kwenye ndoa zao, walioachana, inua pete juu, ndio walioachana, ambao bado wanaparuzana, hata kama itapita kwenye maji hiyo ndoa haitaachana. Na ninamleta Johnson wako, Johnson, na unamjua, ndio maana ulisema Johnson mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo namkamata Johnson popote alipo, na aeleweke kuanzia sasa. Mtu mwenye imani aseme amen. Nimemkamata mtu wako, nimekamata ndoa za watoto wako zote. Hata wazee walioachana safari hii watapiga kiss. Hebu sema hii ni karakana ya ndoa. Nini? Hata wazee walioachana safari hii wanarudiana. Asante sana, tayari. Nenda kaolewe kesho kutwa Shela. Haleluya. Yuko mwanaume anaangalia kule anasema nitaweza, unaweza. Asema ameshakuwa na hela, usiogope. Lakini amesema Johnson. Kama unaitwa Johnson, why gari linaondoka? Gari limeshawaka. Hebu sema gari imeshawaka hiyo. Na nyumbani kwetu imeshawaka. Amen. Ehe mama, tuende.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mimi nashuhudia matendo makuu ambayo nimeyaona Yesu akinifanyia kuanzia wakati wa misumari mpaka ibada ya Jumapili ya juzi, Jumapili iliyopita. Na binti naishi naye, kwa kweli sikujua kwamba huko ndani ya nyumba yangu ni ajenti. Nikawa akanijia akaniambia, mama, najisikia sijisikii vizuri. Nikamwambia natakiwa uende kwenye maombi. Akaniambia naomba niende kwenye maombi mahali fulani. Nikamwambia nenda. Alipoenda kwenye dakika 10 nikapigiwa simu, nikaambiwa njoo haraka ukikimbia. Nikaenda. Kufika tu ile ameniona, akaanza kusema channel, channel, channel yule, channel yule.
Sema fire! Sema ni Bwana. Sema sio channel, ni Bwana. Sema madhabahu ionekane nyumbani kwangu. Sauti. Tena. Sema amen. Ehe.
Basi nikashangaa, nikasimama nikawa namwangalia, akasema huyu mama ilikuwa tumemtengenezea pressure tumuue yeye pamoja na mjukuu wake, lakini kila tunapomfuatilia tunamkuta channel mbele yake.
Hebu bila mashaka muinulie Yesu mikono. Mwambie ni wewe unaonekana wala sio chane. Lakini kwa ufunuo aliamua kumuonyesha chane. Sema asante Yesu kwa kuonekana kila nyumba. Uinuliwe juu sana. Sema amen.
Amen.
Basi akaulizwa kwa mumuueje? Akasema tulimtengenezea pressure ikashindikana. Na huyo mjukuu akasema tumemwona ana nyota kubwa sana, ilikuwa tumuue na yeye lakini ikashindikana. Alafu pia tumeharibu mifugo yake, lakini bado huyu mama anaishi.
Tumeharibu mifugo yake.
Basi
Mimi nacheka kwa sababu watakiona cha moto. Watakiona cha moto.
Basi akaambiwa kinachosababisha mpaka muue ni kwa nini? Akasema amestafu, amekuja na maendeleo, afu bado anapambana anataka kutushinda na maendeleo. Kwa hiyo ndio maana tuliamua tumuue, lakini kila tunapotaka kumuua channel yuko mbele yake. Tukaamua kumfuatilia channel mpaka mlima anaoomba ili.
Una wivu? Acha kuwa na wivu. Ukisikia channel useme ni Yesu yuko hapo, sio kwamba mimi. Na wewe pata uwezo wa kusimama mbele ya watoto wako. Pokea uwezo wa kusimama mbele ya watoto wako. Pokea uwezo wa kusimama mbele ya kazi yako. Pokea mamlaka, mamlaka, mamlaka.
Basi akasema tukamfuatilia mpaka mlima anaoomba ili tumuue yeye, ili tumpate huyo mama. Lakini mwisho wake tukakuta tunafuatwa na cheche ya moto, moto ukatufukuza tukamwacha.
Walifuatilia nini mlimani? Wamenawa na mkojo. Walishanifuata. Nalindwa na mitambo ya damu ya Yesu. Ngoja kidogo. Kama unaamini, wangapi wanaamini? Weka mikono juu na kuzungushia mitambo, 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 na kuwekea mitambo ya hatari ambayo haiguswi na mapepo. Wanapigwa wakiwa mbali, kila wakiwaza wanapigwa na kuzungushia moto. Kamata.
Basi akasema tukamshindwa. Kwa hiyo huyu mama tukamtengenezea presha ya pili ikashindikana, tunamwona tu channel mbele yake. Basi yule aliyekuwa anamwombea akamwambia, na huyo mjukuu wake akasema kuna sindano tumemwekea kwenye shati lake la shule, kila mara kwa mara analalamika anachomwa kifua. Yule aliyekuwa anamwombea akamwambia haraka katoe hiyo sindano. Basi ikawa hivyo, tukafika mpaka mwisho, ikabidi watu wanishangae, huyo channel ni nani? Nikamwambia ni babangu wa kiroho mtumishi.
Tutamjua Bwana Yesu kwa alama za misumari, tutamjua.
Babangu wa kiroho yuko Kisongo, kufika stendi kama kilomita 1 mbele, ndio mahali kanisa liliko limeandikwa Maisha ya Yesu. Ndiko ninakosali na ndilo hilo kanisa linanikingia mambo yote.
Hata wewe ukikataa kushuhudia, mapepo yatashuhudia. Hata ukificha ushuhuda, mapepo yatazungumza siku moja ndani yako. Hata wanaoondoka, mapepo yatazungumza mbele kwa mbele, mbele kwa mbele.
Yes.
Mimi ninajua Mungu alikonitoa. Huyu Yesu niliyempata mimi sio Yesu maskini, sio Yesu wa kuwasema sema watumishi wengine. Ni Yesu anayejitegemea. Ni Yesu mwenye nguvu ya balaa. Sijui kama wewe umehakikisha. Umehakikisha? Wacha watangetange, waache waende. Si tutawaona na hatuwasemeshi. Hatuna maneno nao. Ndio.
Na Jumapili iliyopita ibada ilikuwa na moto sana, ilikuwa na nguvu sana, nilipata heshima sana. Yesu aliniheshimika, nilipata kibali kwa sababu ndani ya wiki hii kuna shamba nakodisha. Kumbe yule anayekodisha amekodishia watu watatu, yule watatu akatoa hela nyingi zaidi. Lakini Mungu alivyo Mungu, niliptoka tu hapa nikasikia sauti inaniambia kanunue mbegu. Nikafika mpaka Usa mjini nikanunua mbegu, nikaondoka. Sasa kuna simu ilikuwa inanisumbua sana, nikafika nyumbani Kesho yake ikabidi nimfuatilie yule alikuwa ananipigia simu. Akaniambia hilo shamba limelipiwa mara tatu na watatu ametoa hela nyingi ili mkose wote. Nikamwambia kwa vile nilitoa hela yangu ya halali na Mungu wangu yupo ananitetea, shamba hilo nitaliotesha. Na ile mbegu niliyoambiwa ninunue nilinunua kweli. Kwa hiyo Jumanne kaota vibarua tukawa tunaotesha. Huyu aliyetoa hela nyingi alipita akaniangalia, lakini Yesu alimzuia kunisogelea.
Sema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Sema hakuna. Kwa nguvu zote hakuna.
Basi kesho yake nikaenda kumalizia hilo shamba, akaja yule wa pili akaniambia hili shamba umelipia? Nikamwambia nimelipia kuanzia mwezi wa 5. Akaniambia hebu twende kwanza tukamwone huyu mwenye hili shamba. Nikamwambia nimuone, nimwambie nini? Kwa sababu nyumba yake iko karibu. Nikamwambia ameniona nikiotesha, hajaja kunizuia. Niende nimwambie nini? Wewe ambao ulitoa hela yako na uoteshi, wewe nenda ukamuone. Akaenda akagonga mlango akakataa kutoka. Ametoka hakunisemesha, hakuna aliyenisemesha. Yule tu aliamua akasema, basi mama wewe malizia kuotesha, mimi nipambane naye na hela yangu.
Pigana, pigana, pigana na Yesu. Pigana na Yesu. Pigana na Yesu. Pigana we, pigana, pigana na Yesu. Ushindi na Yesu. Ushindi na Yesu. Ushindi na Yesu. Ushindi na Bwana. Haleluya. Tuna watu wengi wa kushuhudia. Wimbo ni mzuri sana, lakini tuna watu wengi wa kushuhudia.
Amen.
Haleluya. Eh?
Watu waliokuwepo walikuja wakaniambia, mama una Mungu sana, kwa sababu huyu aliyetoa hela zaidi alikuwa sio wa kunyamaza, lakini mbona amenyamaza ameenda? Nikamwambia ndio, namwamini Mungu wangu. Kwa sababu
Nilikwambia tunaangamia sio kwa kuwa na hela. Tunaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa hela. Ukishamshika Yesu wa maisha ya Yesu, usiruhusu imani yako kupumua, hata kama imezuiliwa kwenye maji kama Yona. Sema, najua Mungu, wewe ni Mungu unaisikia, wewe ni Mungu mwenye majibu, unaweza kunitoa katikati ya haya maji ukaniinua tena. Hey, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Hata kama unakosa hewa, mwambie ninakujua Yesu, hujawahi shindwa, wala una historia ya kushindwa, hujawahi zuiliwa kumwokoa mtu. Mimi ni mmoja wao wa kuokolewa.
Basi nikaotesha shamba nikamaliza, nikamtukuza Mungu, nikarudi nyumbani. Ni shuhuda ni mwingi sana, lakini kwa muda ni hayo tu.
Familia, kuna jambo limetesa familia. Familia inazunguka na nguvu za giza,
Amen.
watoto wamekuwa wazito.
Amen.
Roho Mtakatifu ananiambia kuna kazi zao wanazifanya, lakini haziendi. Shika tumbo lako kama wako hapo, simame. Kazi zao zimekuwa za ajabu sana, haziendi. Kila wanachofungua kinaleta shida, na kuna kitu kimekataa kuota katikati ya shamba, ninakiotesha. Nguvu za giza, nguvu za giza. Huyu ni mama wa makamo na anaamini, anaamini kuliko unavyofikiri.
Amen. Yes.
Nguvu za giza zinazokaba watoto, maagano yaliyofungwa, hey! Ziachie biashara zao, ziachie kazi zao zianze kutembea. Ninafungua baraka ambazo hawajawahi kuziona. 1, 2, 3. Fungua watoto, fungua watoto, fungua mashamba yao, fungua matumbo yao.
Amen. Amen.
Wa, hakuna lisilowezekana.
Ushuhuda uko kwenye familia yako. Majira kama haya, ushuhuda, watoto wanabembelezwa kwenye nyumba yako. 1, 2, 3, hawawezi kuzuia tena hii nguvu, hawawezi kuzuia tena hii nguvu, hawawezi kuzuia tena hii nguvu. Mike umeiacha. Hawawezi kuzuia tena hii nguvu, hawawezi kuzuia tena hii nguvu, hawawezi kuzuia tena. Imefika mwisho, imefika mwisho wa aibu. Aibu iliyoko kwenye familia iondoke sasa, ushuhuda ubaki. The mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndio, haraka haraka twende.
Maisha ya Yesu kanisa.
Nenda, ushuhuda utapatikana nyumbani baba.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kutupa mtumishi mwenye nguvu. Mtumishi, nimeanza kusali hapa mwaka 2013 mwezi wa 3. Sijawahi kupigwa mtumishi, maadui wanalia. Wanalia wanasema mbona sisi hatupigwi, wengine wanapigwa lakini sisi hatupigiki. Wanasema sisi ni wachawi. Pale Siagi nilipo watu wakiniona hata kwenye msiba wanaweka sahani chini. Lakini ni kwa sababu ya Yesu ya hii madhabahu mtumishi Mungu.
Ninataka nikuambie, mtu yeyote aliyeshikana na hii madhabahu ambaye hayumbi hatakaa kusudi. Hawa wanaong'ang'ania kwenda nje, subiri, wanaleta viboko vya kichwani. Mkono wa Bwana uko mahali hapa, mkono wa Bwana uko juu yako. Watapigana na wewe, watasema maneno mengi, lakini hawatakudhuru. Amen. Kuna wengine wainui mikono, sijajua nini, hawatakupiga. Watapanga vikao, watapanga uchawi. Uchawi hautakudhuru, na wao wenyewe watarudia njiani. Nasema watarudia njiani. Ehe.
Mtumishi, kweli namshukuru Mungu kwa matendo makuu kila
Na leo nataka niseme, kuna mtu leo hii baada ya kutoka kanisani mtampokea amepigwa sana, mumsaidie. Mumsaidie. Kuna mtu atakuwa amepigwa sana, atapigwa na maadui kuliko, ili kumuonyesha kwamba alikoenda sio salama kwake, sio salama kwake. Mumsaidie, mumshike, mumlete, mwambie Yesu amekusamehe, hana shida na wewe. Kuna kitu Mungu ataongea naye na huenda mtoto wake atachapwa sana. Sio kwamba namuombea. Ni Mungu anataka kumuonyesha yeye ni Mungu. Unajua mtu kama hajaona kekundu kimewaka, taa nyekundu, hawezi kuamini. Kuna mahali atafikishwa leo, kiwango cha imani kitajaa. Ehe.
Mtumishi, namshukuru Mungu kila nikija, wa maadui wakijiandaa kunipiga, nikija hapa unanipa unabii, unanisimamisha. Ni Alhamisi, ni Jumapili unanipa unabii kwa ajili ya familia, unanipa unabii kwa ajili ya watoto wangu, unanipa unabii mtumishi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi nafikiri kama sio Mungu wa mahali hapa, mimi ningeshakufa siku nyingi. Mtumishi, tarehe 9.
Simama, simama, simama mwenyewe. Simama we, simama, simama mwenyewe. Na madhabahu hii, na upako huu, na madhabahu hii Baba, na mtumishi wake, na malaika hawa, na madhabahu hii Baba, maisha ya Yesu, oh maisha ya Yesu,
Kwenu hamfi?
Sikiliza, mbona wengine wanakufa nyie hamfi? Nauliza wewe, mbona wengine wanateseka huko wewe huteseki? Hebu inua mkono kwa sababu ya Yesu. Sema kwa sababu ya madhabahu inayolindwa na mitambo ya damu ya Yesu, inayolindwa na msalaba, msalaba wenye mtu aliyejitolea anaitwa Yesu, ameamua kufa kwa ajili yangu. Baba, pokea sifa. Asante kwa kunikubali. Ehe.
Mtumishi, tarehe 9 mwezi wa 8 niliota jirani yangu anaendesha gari ya Premio, aina Premio, aina ya Silver. Nikaamka asubuhi nikawa sijamuona vizuri, lakini namuona kimwange mwange, sielewi anafanya nini. Nikaamka nikaanza kukataa hiyo roho, nikaanza kukataa saa 11 nikakataa. Nikatoka asubuhi nikaenda ofisini. Nikatoka pale New Arusha navuka barabara, mwenye gari akasimama anipishe. Mtumishi, pikipiki imenichota ikanirusha kule sheli ya Orex. Kila mtu alifunga macho, walifunga na dada Chiku, tulikufunga macho tusikuone ukifa. Jamani, wanakuja wananiuliza, nikamwambia mimi ni mzima, Mungu aliye juu mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi ananijua.
Hayo ndio majaribu ambayo Mungu anayaachilia ili umpende zaidi, ili umpende zaidi. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Sema anaachilia majaribu. Mwambie mwenzako upokee cheti cha ushindi. Halo? Halo? Pokea cheti.
Mtumishi, mimi nawashauri watu ambao wanasali hapa wenye mashaka. Unajua mwanzo nilipokuwa nasali hapa nilipigwa mashambulizi yaliamka. Sikudanganyi mtumishi, nilienda upande wa pili kutafuta msaada. Nakuja hapa naenda huko. Ukawa unasimama unasema kuna watu wanakuja kanisani wanaenda kwa waganga.
Kuna watu wanaenda, kuna watu hapa tena wanasimama hapa wanaenda. Nasema wewe hapo unafungulia mashambulizi upigwe. Simama na Yesu huyu. Simama na Bwana. Hata kama hajakubariki sema nasimama na wewe. Tena kwa nguvu. Sitageuka geuka. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Fungua mikono yako. Fungua mikono yako. Sema nakushukuru. Hata kama bado hujafanya, bado hujanipa chochote, nafunga macho, natoa sauti, nasema unastahili. Tena. Tena. Pokea sifa. Sema amen.
Kwa hiyo mtumishi, nilivyokuwa ninaenda huko nikaenda sana, sikupata msaada, bado napigwa na siuchumi kila kitu.
Uzuri mtu anazungumza, unajua wewe ni kificho ficho. Mwambie mwenzako kificho kificho, wewe unaficha mambo. Mficha ficha maradhi. Mguse mwenzako kidogo, mwambie mficha ficha maradhi, kifo kitakuumbua.
Nikawa nimeenda kwa mganga mmoja.
Kuna watu nimewasema wamekufa hapa. Kuna watu wamekufa na tai shingoni hapa, hasa walokole. Wanakosa, hawataki kukiri, na wanajifanya wanateteana kwa sababu ni wadhambi wote. Wataisha, wataisha. Mwelekeze kutubu. Usikae nyuma yake, usikae nyuma ya mtu mdhambi. Mwanangu, usiende na watu wabaya. Mithali hiyo, usiende na watu, usiungane nao, usiungane na watu wanaoua watu, usiungane nao. Epukana, Zaburi ya kwanza, epukana na watu wenye mizaha mizaha ya neno la Mungu, epukana nao, epukana nao. Na watu wanaongea kawaida, wanaongea chane, epukana, unatafuta kifo. Mimi ukiniongea vibaya, shauri yako. Mimi sipo, natetewa na nani?
Sema Musa. Musa sio nakutisha. Musa alitukanwa na Miriam na Aaron na ndugu zake. Mungu akaanza kushughulika nao. Musa hata hajui. Musa amekuja kuomba msamaha, haikuwezekana. Wakaondoka. Mungu anamdanganya tu, nimekubali. Lakini mbingu inashughulika na mpako mafuta wake. Hii kazi ina ulinzi sana, nimeiona ina ulinzi balaa. Hii kazi ina ulinzi sana. Na mkubali Yesu ana ulinzi sana. Kama sio Yesu wangeshaniondoa. Wanavyonitamani. Lakini Yesu anawatamani wao sana. Na wewe pia madhabahu hii itasimama mlangoni kwako. Ikiongea. Ikiongea. Itaongea na kukutetea.
Kwa hiyo mtumishi, ni wakati ule uligawa bendera ya Tanzania na Israeli. Nilienda mwezi wa 10 kwa mganga mmoja, akaniambia yaani pale nilipo ni mlango wa 8 kuna wachawi, yaani ni hatari, wanatisha, lakini akaniambia kuna tatizo liko mbele yako, lakini kwa yule mtu mnayeendaga kusali kwake ana nguvu sana, ndio anapambana na wale wachawi.
Kwanza nina mganga nampongeza, analeta watu hapa mpaka mke wake. Huyo mganga anakupiga wa kazi gani? Kama mtu ananiogopa mimi nipeleke wapi? Unajua usishughulike kuua watu ambao hawana hatia. Mganga hana hatia. Anatafuta riziki kutapeli tapeli na kuonyesha watu kwa channel. Endelea loga. Mke wake naye anafika hapa. Anamwambia kabisa, yule mtu sisi tunamuogopa ametumaliza. Uwe na historia. Sikiliza, umaarufu ni kuipiga kuzimu mpaka isalimu amri, ndio umaarufu. Hao hao na wachawi watujue. Hao hao na wachawi wakujue. Hao hao na walevi wakujue. Haleluya! Nataka nikuambie, kuanzia hapa wachawi watakujua unasali kwa chana. Subiri nifike mikoani. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu atakushangaza, atawashangaza Tanzania.
Kwa hiyo akaniambia nendeni mkachukue nguvu. Tukaja ile tukachukua bendera ile ya Israeli na Tanzania. Mtumishi nisamehe kwa sababu nilikuwa naona kama ni masiara masiara vile, nilikuwa siamini, sioni.
Umesikia ana masiara masiara. Wewe endelea na masiara yako na wewe. Wewe usiache. Unajua unakwenda kukutana na kimlima ambacho unasema kumbe tunacheza na mashine.
Nilishatoa ushuhuda kwamba
Hata nani ana ushuhuda? Yasina ana ushuhuda wa wapi? Rao. Unajua anakosea kosea Rao. Ana ushuhuda wa Rao. Ameambiwa na sio kama mama amefika leo. Alikuwa afike. Huyo mama amesema nakuja na watoto wangu. Miaka 8 yuko ndani ya mateso, miaka 8. Sijui kama amefika, sijajua.
Kwa hiyo nilishatoa ushuhuda kwamba nyumba iliungua moto. Kwa hiyo nilivyochukua ile bendera ya Israeli na Tanzania, tukawa Moto ukawaka Januari kwenye tarehe 18, 19, tarehe 18. Moto ukawaka, tukaamka usiku, moto unawaka, tunasikia tupati zinasema tu tu za jikoni, tulikuwa tumepakia kuni, randa, moto umewaka. Yaani mpaka milango tumefanya kupush kwa nguvu ndio tukafungua. Mimi nimesimama tu, ndugu zangu sasa wakaanza kupiga ukunga, watu wakaja, wale majirani zangu sasa wanacheka. Watu wa huko mbali wakaja wanafukua na mikono na udongo wanazima jikoni. Yaani moto iliwaka ikawa inagusa nyumba hivi, lakini nyumba haikuungua. Ikaungua sofa nilikuwa hapo barazani kabisa, lakini nyumba haikuguswa. Yaani moto imewaka kabisa inashtuka kwa sababu jiko lilikuwa karibu na nyumba, nyumba haikuguswa mtumishi. Kwa hiyo
Unajua ni kwa nini kukanyaga huku? Eh? Mungu anaongea. Mungu anaongea. Na anaongea nyumbani kwako. Kuanzia leo amua kusimama. Amua kusimama kwa Yesu.
mtumishi, namshukuru Mungu kweli, toka nimesali kwenye hii madhabahu sijawahi kujuta. Nina baba wa kiroho mtumishi, na kuombea usiku na mchana na familia yako na mama aliyekuzaa na baba, kweli naombea, nasema asante Mungu umetupa mtumishi mwenye nguvu. Mtumishi, kama sio hii madhabahu mimi ningeshakufa. Na washauri watu wanaotangatanga kwenye hii kanisa, wanatoka miguu nje ndani, wanaenda wanarudi. Wale watu ambao walikuwa wanasaligi hapa, nikiwaona wengine wamechoka kweli, wamezeeka.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Uliwaona wengine masikio yamesimama?
Kweli mtumishi, nakutana nao wengine wamechoka, wako ovyo sana.
Hakuna anayeenda vizuri, miguu kama inaenda kama inarudi nyuma.
Wako ovyo.
Sifurahii kwenda nyuma na mbele. Ni wao wenyewe, kwa sababu chakula kipo, majani mabichi yapo. Na wakija mpishe kiti, wewe mpe kiti. Fanya msaada, mpe kiti hata kama anataka kukaa hapo. Amen. Wewe unawaona? Wangapi wanawaona hao watu?
Nawaona.
Mungu wasaidie. Inua mikono yako juu. Wasaidie waijue hii neema. Hii neema ni bure. Neema imefunuliwa. Waijue ni bure. Sio mimi ninaowatesa. Niliwaambia mkitoka hapa hamtaweza kukaa mahali popote. Maana nyinyi ni watu mko juu kiroho. Kwa hiyo mtawasumbua makanisa, mtasumbua wachungaji sana. Ukitoka hapa kama kweli umenisikiliza, ukitoka hapa unaitwa nabii. Kama umenisikiliza umetoka kwa Adamu. Unaitwa fire. Lakini ukitoka na mna midomo utaitwa sufuria ya. Usitukane matukufu ya Bwana. Pole sana.
Asante mtumishi. Ushauri wangu kwa kanisa, ninaomba jamani, hapa kuna nguvu ya Mungu. Ambao hawaamini kama mimi nilikuwa Tomaso, nilikuwa hivi, naomba muamini Mungu yuko mahali hapa.
Sio mimi napanga watu. Sio mimi nampanga mtu yeyote. Hapa hakuna kupanga mtu ushuhuda. Yeye mwenyewe ameongea jambo, wengine wanajiuliza doubt. Labda ameambiwa na mtumishi. Nikwambie, kama Yesu anitoshi niliye naye ni wa kufunga na kamba, bora niache hii kazi. Mimi popote nitakapotua ni fire. Popote nitakapotua ni fire. Sema amen. Upako huu hauungwi. Asante sana.
Mtumishi, mimi
Unamshukuru, ndio mimi nakwepa, maana utukufu ni wa huyo uliyempigia.
amenitetea sana. Mungu akulinde miaka 200 na familia yako mtumishi, akupiganie na kukutetea, usipigwe mtumishi.
Kakutane na muujiza wa madhabahu siku ya leo. Kakutane na huyo Mungu uliyempigia magoti. Kakutane naye leo akuongeze zaidi. Amen. Mtu hawezi kupiga magoti bure. Kuna kitu amejifunza. Kuna kitu amekutana nacho. Karibu sana. Haraka haraka.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Kipindi ujauzito wangu nilimwomba Mungu nijifungue salama.
Mambo yanakuwa moto. Unajua watu wamekutana na Mungu. Na hii madhabahu sio vile unavyoiangalia. Hapa kuna Malaika wa moto wanatembea, wanatembeza moto tu hapa, sio mimi.
Pia Mungu ametenda, nimejifungua salama. Nilimwomba Mungu anipe mtoto mwenye afya na pia nijifungue salama, na Mungu ametenda.
Inua mikono, usiwe kawaida. Msaidie kumshukuru Mungu, msaidie kumshukuru Mungu. Umejifungua yule yule uliokuwa unamtaka.
Nilimwambia Mungu nipe mtoto yoyote, maana mimba mbili za miezi 6 zimeharibika.
Umekaa miaka mingapi hujawa na mtoto?
Nilibeba ujauzito ndani ya miezi 6, mtoto mimba zinaharibika. Watoto
Miaka mingapi?
mara mbili zote mtoto nikibeba ujauzito miezi 6 zinaharibika.
Ni kuharibika.
Hivyo nilimwomba Mungu sana.
Ni mtoto wa kwanza, wa pili.
Wa pili
Huyo wa kwanza na miaka mingapi?
ana miaka 10 yuko pale.
10. Sio bwana, unatoa machozi bwana. Wengine mnapata watoto hata mkiwa mnanyonyesha. Kama kuna mjamaa mmoja hapa alikuwa azai, nilipomwombea akaunganisha watoto wawili, hata mwenzake hajanyonya miezi 3 ti akasema, mtumishi, nimemaliza kazi. Anakuja hapa anafurahi kweli, mtumishi, kazi kaa.
Amen.
Mwenzako amesota miaka 10, anaangalia mtoto aone, anabembeleza kwa wenzio, utabembeleza wa kwako. Achia moyo ndio unapokea, moyo ndio unapokea, moyo ndio unapokea, sio mwili. Achia mwili ufurahi. Moyo uliochangamka ni dawa ya kuleta kila kitu, ni dawa ya kuleta kila kitu. Ehe, unataka mwingine saa hii?
Hapana, nilimwomba Mungu anipe mtoto mwenye afya naye amenipa, namshukuru Mungu.
Ah, mimi niko super. Mimi naitwa Mr. Super. Unataka mwingine saa hii? Kama imekukera mimi natamka tu. Mimi sio wewe, si malezi bana. Naunga tu kama mwenzako hapa tete tete kada. Unashangaa huyo ananyonya nini? Sio mimi ninayefanya, bali Roho.
Yangu sio mimi ninayefanya, bali Roho ndani.
Haleluya! Kwa hiyo baba yuko hapa. Kwani hajaja na ufa na? Yesu amekutukana sana. Mimi najua tu amekutukana. Kwani mimi sijui? Unajaza choo. Choo inakuja juu tu. Mtu mwenyewe uzai. Kuna matusi kwenye kutokuwa na mtoto. Wanaojua waseme amen. Kama mama una mtoto, heshima una kwenye hiyo familia. Mawifi wanakuweka maua mazuri. Eh? Kaka yetu, kaka yetu ana mke. Kaka, kaka, tunakuletea mwingine. Kaka funguka. Kaka funguka. Hii inajaza choo tu.
Kupitia ushuhuda huu naomba Mungu anipe kibali niweze kufungua ofisi yangu.
Umefungua tena ofisi?
Anijalie niweze kufungua ofisi yangu.
Tayari mbona una mtaji? Mbona tayari umeweka mtaji? Tayari mtaji uko ndani, mbona nauona? Sio kweli una hela ndani?
Kweli.
Unajua watu wengine wanafikiriaga mimi nabahatisha. Sikiliza. Haya macho ni special kwa watu wenye imani. Ni special. Mtu ukiwa na imani, naona Johnson, naona nani? Mwisho anasema Johnson. Piga Yesu makofi. Si wote walipita kwa Yesu wakapata unabii, wengine Yesu alinyamaza tu.
Sasa nenda kafungue ofisi ya kumsapoti mtoto, na mzee Jumapili fanya kekundu keusi uje naye, maana ananipenda hata kama hajaniona, nampenda hata mimi. Kwa jina la Yesu Kristo, ndoa zote zilizoharibika kwenu zikaimarike. Yaani kamata mtu mwingine, sikiliza watu wenye imani. Hujaja kustarehe humu ndani, umekuja kupokea. Nasema umekuja kupokea. Pokea, receive it in Jesus. Haraka haraka, maliza. Ehe.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa matendo makubwa anayenipigania.
Huyu mama, ngoja kabla hajaongea, huyu mama tumetoka naye mbali sana tukiwa kule nyumbani, mpaka naamua kumlipia chumba ili ahame kwa mume wa mtu. Si kwamba namwaibisha, amekuwa mstari wa mbele, hajawahi kuanguka. Lakini sisi tukipata pilipili hoho, hebu sema pilipili hoho ile tu ya kuchanganya na nyanya, tayari pua imekuja hapa. Unapomwona anatembea hapa kwa madharau, haelewi tena kwamba Mungu amefanya. Mungu huyu anaitwa Mr. Masifa. Masifa. Mungu anapenda masifa kuliko unavyofikiri.
Amen.
Huyu wa kwenu anayesema anataka masifa anaigiza. Angalia wakati wa Musa. Musa anachukua sifa ya Mungu dakika 5. Mungu amenuna mpaka mwisho. Mungu amenuna mpaka mwisho. Mungu akikupa kitu, rudi chini, nyenyekea. Mwili wako usionyeshe kwamba kuna vile kitu Mungu amekupa, onyesha moyoni. Usipunguze heshima ya madhabahu kwa sababu Mungu amekupa gari. Usipunguze heshima ya madhabahu kwa sababu umepata mume. Usipunguze heshima ya madhabahu kwa sababu unajua kuimba. Nyenyekea. Usipunguze heshima ya madhabahu kwa sababu unajua kupiga kinanda au gitaa. Nyenyekea. Unaweza ukatoka hapa, sio na kulaani, ukashangaa. Kuna watu wanakuja hapa hawajui kuimba, wakitoka hapa hawajui kuimba tena. Kwa nini? Kuna upako. Na hauangamii kwa kitu kingine, kwa kukosa maarifa ya kujua kwamba anayekuwezesha kuimba. Mwambie mwenzako kuna gharama mtumishi analipa pale. Hebu sema vizuri. Ngoja nimuulize mama, mama, hiyo nyumba unayokaa kwa maombi inalalika? Inalalika? Ni yoi, unakuwa kichaa usiku. Kuna siku hamna usingizi kabisa. Mpaka natafuta mahali pa kuingia, maana lazima nimlilie Mungu wangu. Mungu akuite kwenye familia yenu leo, usilale lale ovyo. Mungu akufungue kwenye familia yenu, usilale leo. Usiwe mtu wa kulala. Usiwe mtu wa kusema nalala naongeza siku. Usingizi hauna chochote, asikudanganye mtu. Maombi yana vitu. Kukesha kwako si bure. Hey, mwambie mwenzako kukesha kwako si bure. Mungu anasikia. Mbona sauti ndogo? Mungu anasikia. Hasa wakati wa usiku, wakati wenzako wamelala, wewe unachokonoa. Mungu anasikia. Mikesha imeleta balaa hapa. Bibi, twende.
Kwa kweli mtumishi anayoyaongea ni kweli, nimeuona mkono wa Mungu ukinishikilia kutoka nimenitoa mbali mimi mpaka hapa nilipo. Mimi nasema ni Ebeneza, na
Unajua kuna watu wameitwa madhabahuni hapa na kuna wengine ni waigizaji. Hebu sema Mungu aniite leo nitumike hapa, nisiwe mwigizaji. Kuna watu wanakuja hapa wanaigiza, wanampenda mtumishi.
Mwigizaji wa maisha yako. Na ndio maana wanalalamika nje hawana kitu. Unalalamika kwa sababu wewe umeigiza na wewe unaigizwa. Apandavyo mtu atakachokipanda mtu, wewe panda ubaya katikati ya wahudumu. Subiri nyumbani kwako, subiri kule kwa marafiki zako, na Mungu naye atakuoteshea. Panda ndoa ya mtu kitu kibaya, subiri ya kwako itakuwaje? Ya kwako itawaka moto. Amen. Panda kwa watoto wa mtu ugomvi, wagombanisha, gombanisha, jifanye unawapenda sana, tuma na message kifuatacho ITV. Apandacho mtu usichopenda kufanyiwa, usifikiri kama unapenda, usifikiri mabaya yanakupata kwa sababu gani? Iko sababu. Tubu, neema iko hapa. Amua kusimama, usisimame kwa ajili ya watu, simama kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Ndiyo mama.
Sina budi kumshukuru Mungu kwa kweli kwa matendo makuu alionifanyia, maanake ananipigania kila njia anayopita. Mungu yuko pamoja nami. Kwenye kulipiwa nauli kwenye magari, na washukuru waumini wenzangu kuwa wakinilipia. Kwenye mavazi wananivisha. Kwa kweli nimeona mkono wa Mungu. Ushuhuda huu ni wa muda ambaye sikuweza kutoa, naona leo nimepata kibali cha kuzungumza.
Haleluya.
Nashukuru kipimo cha nguo nimekiona kwenye kwaya. Alianza mama yangu wa kiroho kunivisha gauni.
Mama mtumishi, pokea baraka zako na ushone nyingine na ya kwangu mwingine gauni moja. Nahitaji gauni moja. Wangapi walifurahia nimevaa gauni? Nakuja na kali sasa. Upige makofi maana umependwa. Mama ataenda kunishonea gauni. Mimi naita gauni, sio kanzu. Ehe.
Pia namshukuru Mungu kwa somo la Jumanne. Nilimsumbua sana mtumishi kwa muda mrefu kwa kumpelekea picha, maanake kijana wangu niliye naye pale nyumbani ametokwa na mvimbe upande huu. Naambia mtumishi, sema neno ipatikane mwafaka. Mpaka naambia unataka fedha au unataka apone? Nikamwambia mtumishi, nataka apone. Kwa hiyo kibali kimeonekana kutokana hiyo siku ya Jumanne, mtoto anakuja kuniambia mama, Juma yani nimepokea, kaniambia mama, nimepata mtu ameniambia niende kule nilikwambia niende KCMC, kwa hiyo naenda Jumanne, wewe nipe nauli tu. Kwa hiyo mtumishi, naomba uko aendako Bwana
Hiyo imeisha. Sema hiyo imeisha. Ah, sauti hamna. Hiyo imeisha. Hiyo imeenda hiyo. Mbona mikono hiyo imeenda? Haleluya. Utafurahi sana.
Amina.
Kazana kuhudumia madhabahu.
Awe baba.
Kazana kuhudumia madhabahu. Ni muhudumu sana. Na Mungu mikono yake inafanya kazi hapa. Watu wote wanaofanya kazi madhabahuni hapa, wakati mwingine mnakatishwa tamaa na wenzenu. Anza kuongezeka kufanya kazi ya Mungu. Anza kuonyesha Mungu amekufanyia nini. Usisikilize maneno ya watu. Usisikilize maneno ya Lusifa. Anza kuimba kwa nguvu. Usiimbe kwa mazoea tena. Karibu.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Nina kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu kwenye madhabahu hii kwa sababu nilikuwa sipajui huku, nililetwa na mama mmoja na shangaa naye hataki tena kuja huku. Lakini nilimuona Mungu kwa namna ya pekee. Kwa hiyo siku moja tu nilikuwa na kijana wangu mmoja ambaye ni kichaa, mtoto wangu wa kwanza. Nikasugua magoti, nikasugua magoti, ikawa ameachiliwa kichaa kidogo, lakini akawa anataka kuniua. Najifungia ndani, sithubutu kukaa nyumbani, natafuta hata kwa marafiki naenda kukaa, najificha tu hivyo hivyo, narudi nyumbani usiku naingia najifungia. Siku moja mama mmoja akaja akaniambia twende, nikamwambia nimeshachoka kuomba, kama Mungu anisikii basi anichukue sasa. Lakini cha kushangaza yule mama akakang'ang'ana akang'ang'ana, akaniambia twende twende twende, akanileta mahali hapa. Nilipokutana na mtumishi kweli Mtumishi aliniombea akasema, kama nyumbani kwako hakutakuwa na amani, natupa Biblia.
Najiapisha kwako, kama kwako hakutakuwa na amani, na acha kazi. Pokea amani ya Bwana nyumbani kwako, kwenye ndoa yako pokea amani ya Bwana, pokea ushindi kwenye kazi.
Mtoto wangu alifikishwa mbali sana, mpaka alipita barabara hii akaenda mpaka Monduli kwa miguu, mpaka huko kwa Wamasai huko akarudi. Sasa naendelea kumuuliza Mungu, mbona mtoto nikipika chakula yeye hali? Mungu nikaenda shambani nikakuta majani ya magimbi shambani yenye mavi na viboko vya Kilimanjaro vya maji. Nikawa nasema sasa, Mungu, mbona nakuomba hivi sikuoni? Nikasikia sauti, nimekupa jibu. Umeniuliza mtoto anakula nini? Nikasema hivi ni kweli ninavyosikia? Nikafika nyumbani nikakuta ananisubiri, akaniambia, mama, mbona ulikuwa unalalamika sana kule shambani? Nikamwambia ndiyo, kuna watoto wanaenda kucheza huko shambani. Nikapotezea kwanza ile sauti ya Mungu. Nikamwambia kuna watoto wanaenda kule shambani wanacheza, wanachukua majani ya magimbi wanaweka mavi. Akaniambia, mama, unajua kwa nini sili chakula? Chakula changu ndio hicho. Nililia sana. Nililia sana, nikasema Mungu umenipa mtoto ambaye
Mtoto anakula mavi.
na mikojo. Basi nikaendelea kumuomba Mungu. Nilipokutana na mtumishi Channel, kila kitu kikakaa sawa, na ile kujifungia ndani hakuna,
Inua mikono useme asante. Inua mikono yawe useme asante. Inua sauti yako useme asante. Haleluya. Kwa hiyo mambo yametulia.
yametulia kabisa. Yani alikonda akaisha kabisa, nikaona kama nampoteza sasa.
Sasa ni kijana mzuri.
Sasa hivi anaendelea vizuri na ameoa na ana watoto.
Sikiliza mtu aliyekuwa na. Ngoja, ngoja, ngoja. Hii kuna salamu ya watu watatu. Inuka wape watu watatu mkono. Mwambie ushuhuda umeusikia. Watu watatu. 1, 2, 3. Yes.
Asante.
Haleluya. Ngoja nikuulize swali. Ngoja niulize swali, kama ni ibada zimeisha? Kama ni ibada zimeisha? Hivi kijana kula mavi ameoa? Hebu mwambie mwenzako ameoa. Anajua na mke? Hebu mpigie mwenzako kelele, mwambie anajua na mke. Hebu niulize, ana mtoto? Ana mtoto? Ngoja, eh?
Ana watoto na sasa hivi afya yake imekuja mpaka kitambi kinakuja.
Hivi mtoto wako anatafuta kukuua, alafu umeenda kila mahali imeshindikana. Umefika umemwona haka kajamaa haka. Hebu sema haka kajamaa ni kadogo, lakini Yesu aliye naye ni mkubwa. Mwinulie Yesu niliye naye mkono. Na ametenda mambo makubwa kwako. Hata naona nguo sasa hivi, hata unaremba nyeupe na. Hebu tafuta mtu. Leo asubuhi nilikuwa natoka na mama. Nikamwambia nguo yako imetoka nchi gani? Imetoka nchi gani hiyo nguo? Hebu simama. Hii nguo. Nikamwambia hivi, twende kanisani.
Tukikuta mtu amevaa nguo inafanana na ya kwako, nakupa 100,000. Tafuta mtu aliyevaa nguo inayofanana. Tafuta, naomba utembee na mguu basi. Tafuta mtu hata mwenye tuni. Hata kama unaye rangi huvai siku anavaa. Utachanganya. Haleluya. Hata watu wote wamevaa suti, lakini hawajavaa suti inayofanana na yangu. Njoo tufananishe rangi kama sijakutoa knockout. Hata viatu, unaonaje kiatu yangu? Na ya kwako ni kizuri, lakini tumetofautiana. Hebu angalia gauni yako hata ulionunua pale Kiborgoni. Angalia. Wamama, angalia mwenzako alisokotaje nywele. Mwingine amesokota hivi, mwingine kwenda Kisongo, mwingine Monduli, mwingine mwangalie mwenzako. Mwingine amechana, lakini sio kwa kufanana na wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. Haleluya. Haleluya. Endelea kutoa usifanane, endelea kutoa sadaka usifanane na mtu yeyote. Endelea kutoa mwenyewe, usifanane na mtu. Duka lako lisifanane na la yule. Nguo zako hazifanani. Watoto wako hawafanani fanani. Haya, twende Mkongo.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi, na kila sababu
Amen. Mbona kuna matatizo kidogo?
sina matatizo.
Kuna matatizo ya nani?
Haya maisha ya Yesu
Au hii ni mimba ya miezi ngapi hii? Kuna matatizo hapa, kuna shida. Jamani, wangapi wanaona shida hapo? Kuna shida hapa. Hapa kuna shida. Sio vile Mkongo alikuwa na hapa kuna shida hapa. Ni nini shida? Hii mama yuko wapi? Nini hii? Nini hii? Kuna nini hapa? Kuna shida hapa, lakini wanadamu wanaelewa, lakini hawataki kusema. Kuna kama miezi miwili mitatu. Asifanane mtu na wewe. Wala ng'ombe zako hazifanani na za yule. Hata kama zinakula pamoja, kuku zako zinamwaga mayai. Wewe usifanane Bwana na mtu yeyote Bwana. Wewe unapiga hela usiku usiku, wenzako wanaamka unaye hela. Wasifanane na wewe Bwana. Usiku unamsachi mume anakupa pochi yote. Alafu umekaa tu pee kama sufuria ya makande. Shughulika. Watu wangu wanaangamia. Twende Mkongo, hii shida imetokea wapi?
hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu ndani ya maisha ya Yesu, haijabadilika. Kama bisha wanipe kidogo, nitapita pale. Haya, maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa,
Amen. Mimina.
na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kuna mtu alikuwa amenileta hapa miaka imeshapita, yeye mwenyewe amepotea, kumbe alikuwa ameniweka kwenye mstari,
Ameruka mstari.
ameniweka kwenye mstari mzuri, yeye amekimbia. Kweli Mungu anatenda makubwa mpaka siwezi hata niseme mimi mwenyewe, inaonekana tu.
Ametenda maajabu nami siwezi kunyamaza. Haleluya. Twende Mkongo haraka haraka. Tuingie kwenye faa.
Kuna mambo nakutana nayo pale mapori ya kazi, mimi mwenyewe siwezi, lakini Mungu ndio anatenda makubwa mpaka unatoka nje.
Ya hifadhi wakati natakiwa ulale na wageni ndani ya hifadhi, umeshatoka. Muda wa kurudi wamesema, mzee, mbona umetoka? Kibali yako ni ya kulala, sasa unafanyaje? Nimesema kama Mungu atakupendesha unisamee, wacha niwapeleke ndani wakalale. Kama pia ukiona sijui tufanyeje, wamekubali kunirudisha kabisa ndani, nenda hifadhini Ngorongoro na wageni kulala, lakini umeshapiga check out, tunakusamee. Ndio nimesema kazi ya msumari. Kwenye kampuni nimepewa gari mpya
Nasikia umepewa gari mpya, wanatangaza wengine.
Na kilomita 430 na Mpya.
Gari mpya. Mkongo anaendesha gari mpya. Sikiliza, ukiendelea kutoa sadaka, Mungu anakutoa sehemu ya njaa, anakupeleka sehemu yenye chakula. Kumbuka huyu alikuwa mchimba madini, amechimba sana, lakini baada ya kusali Mungu akamtoa upande huu, akamwambia hii lugha yako ya Kifaransa unakijua itakulipa. Kwa hiyo saa hii unaongea Kifaransa tu.
Je parle très bien Français très bien, germain aussi je parle.
Español. Kwa hiyo waambie watu wa nje kule Ufaransa waje kanisani.
Tous les amis qui sont dehors, qui parlent la langue française, peuvent venir ici pour prier ensemble parce qu'ici il y a le bon Dieu qui fait les miracles tous les jours, chaque jour. Merci.
Waambie hapa pamenibadilisha, nimekuwa jinsi nilivyo.
Vraiment, moi j'étais creuseur dans les mines pour les pierres, mais ça ne m'a pas payé. Alors maintenant je suis dans le tourisme. Regardez vous-même, ce que vous voyez, ça c'est bien moi Isidore Tsango, c'est pas truqué, alors merci.
Amen. Na Wafaransa hapa hao watoto wadogo wadogo hao wanapenda kuongea. Wangapi watoto wao wanaongea lugha mbili? Wangapi watoto wenu wanaongea lugha mbili? Sio Kifaransa tu, Kijerumani, Kispaniola. Sikiliza, naiweka iwe pesa. Narudia tena, naiweka iwe pesa. Haujatamka, naiweka iwe pesa. Ilipe familia. Sio kuongea mtaani tu amave amave, hapana. Pesa. Waliopiga makofi ndio imeenda kwao. Twende baba.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Mbona uishi kutoa ushuhuda tu au ni nini? Au wewe unagusa wapi? Na ueleze watu wengine wanagusaga wapi?
Maisha ya Yesu kanisa. Naomba nitoe ushuhuda kwa kupitia nguvu ya misumari ambayo tumechukua hapa kanisani.
Kuna maisha umepitia magumu sana. Mama ni wewe. Kuna maisha umepitia magumu sana. Yamekosa ushuhuda. Wamebeba kila kitu chako. Wamechukua. Kuna vitu ambavyo vimeibiwa. Wakabeba na nyota yako na ya mume wako. Leo ni siku nyota yako inarudi. Ni siku mikono yako italipa. Unafanya kazi kubwa, lakini hawajui unafanya nini. Waajiri wako hawajui. Waajiri wako hawajui unafanya nini. Yesu anakupaisha tena. Na anakuponya kichwa cha muda mrefu. Naona kama kuna mtu amekaa kwenye moyo wako hapo katikati. Kuna nguvu zinakaa kifuani sana, zinakusumbua. I command in the name of Jesus, zife ndani yako. Moja, mbili, tatu. Kutana na muujiza wako. Kutana na muujiza wako leo. Kutana na maisha yako mapya leo. Be free in Jesus name. Atakuja kupokea baadaye. Sasa anaanza kulia. Huyu mama, kuna kitu kinasumbua ndani ya nyumba yako. Kuna kitu kinasumbua ndani ya nyumba yako. Kuna kitu kinapanda juu ya dari na kuteremka. Kuna kitu kinasumbua usiku. Kelele ndani ya nyumba. Kelele inaisha. Kelele inaisha.
Unakwenda kwa mama yako, mguu wa kulia umemsumbua mama yako mzazi mpaka kwenye kiuno chote. Mungu anamponya kwa jina la Yesu Kristo. Be free. Naongea na watu ghafla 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 ghafla, hawajui hata mahali. Be free in Jesus name. Kuna shida pale, yule aliyeshika macho nyuma yake. Huyu mwingine ameanza kulia, huyu mwingine analia sasa, ndio shughuli imefika. Huyo huyo, ndoa yako inatengenezwa leo, ndoa yako inatengenezwa leo, ndoa yako inatengenezwa leo. Leo ndiyo ndoa yako inatengenezwa. 1, 2, 3. Achia hiyo ndoa, achia, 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 achia. Be free in Jesus name. Roho ya mauti, simama mama, umefunika kitu ndio wewe. Roho ya mauti inakushambulia sana. Roho ya watu waliokufa, weka mikono yako juu. Yesu anakuponya. Kuna watu waliokufa unawaona mara kwa mara, unaona makaburi, unaona makaburi. Leo ni mwisho, leo ni mwisho,
Amen.
mwisho.
Amen.
Mtoto wako apone, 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 apone.
Amen. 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 Amen.
Be free in Jesus name. Huyo anayeumwa, kuna mtu anayeumwa yuko hapo. Ni nani wako? Ni nani? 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 Nani wako?
Mtoto wangu.
Nimeongea ukuelewa. Sasa namtafuta mtoto. Shika kichwa cha mtoto. Mtumishi wewe, sio wewe. Wewe bado hujaiva. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, mamlaka niliyopewa na Yesu, come out! Come out! Come out! Achia mawasiliano yake, achia mawasiliano yake, achia mawasiliano yake, na Mungu apone. 1, 2, 3. Sasa ndiye ameelewa. Sasa ndiye ameelewa. Mwambie simama huyo. Mate yanatoka. Simama. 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 Njoo. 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 Uponyaji umefika nyumbani kwako. Niangalie. Hey, Jesus name. Hey. Hey, Jesus name. Be free. Be free. Narudisha network yako. Letea mafuta pale. Huyo atarudi Jumapili anatembea mwenyewe. Kuna mwiba huko kitandani mwako unakuchoma. Hakuna maelewano. Mnanielewa wote? Ni ubishano kila kitu. Kuna mwiba upo kitandani. Kama mlivyosikia kuna sindano. Kuna mwiba upo kitandani. Hamkutani, mnatokaga hamuelewani kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia kuanzia sasa. Angalia nguvu inawafuata. The name of Jesus. The name of Jesus. Ninafungua vitu vilivyoharibika. Kuna vitu vilivyoharibika. Nafungua nyumba yako. Out! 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 Navunja hiyo nguvu. Jini mahaba uliyekaa katikati ya kitanda. Uko na mama kwenye kizazi. Uko na mama kwenye kizazi.
The name of Jesus. The name of Jesus. Shika sehemu ya mgongo tu, sehemu ya mgongo wake hapa. Angalia nini kinatokea. Yes, nini kinatokea? Nini kinatokea? Navunja hiyo nguvu iliyokaa kiunoni na iharibu mpaka kwenye kizazi. Malizika. Roho ya watu waliokufa, weka mikono yako juu. Yesu anakuponya. Kuna watu waliokufa unawaona mara kwa mara, unaona makaburi, unaona makaburi. Leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Amen.
Mwisho.
Amen.
Mtoto wako apone, apone.
Amen.
Apone.
Amen.
Apone.
Amen.
Apone.
Amen.
Be free in Jesus name. Huyo anayeumwa, kuna mtu anayeumwa kwako. Nina mnalumbana sana kuhusu ndoa. Mnalumbana sana, mnalumbana sana, na hata siku 3 zilizopita mmeshikana. Sikiliza, kuna harufu unaisikia ambayo wewe unaisikia ndani ya nyumba yako. Sikiliza hiyo harufu, sikiliza hiyo harufu. Makata, makata, ninakuapisha, achia nyumba hii, achia, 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 achia. Shika tumbo. The name of Jesus. The name of Jesus.